Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Tuko vizuri, Mungu anasaidia, tunamshukuru Mungu, anatuwezesha uzima. Basi tunamshukuru Mungu na tutaendelea kumwabudu yeye.
Sawa sawa. Mchungaji, katika michezo weekend inayokuja, leo ni Ijumaa, ikiwa Jumamosi, Jumapili ni michezo ya kimataifa katika vilabu vile ambavyo vinatuwakilisha Tanzania huko kimataifa kwenye michuano ya kimataifa. Young Africans dhidi ya Silver Striker. Kwanza tuanzie hapo. Silver Striker, kwa jinsi ambavyo umewatazama wewe na Young Africans unavyoijua, unaona nafasi ya Young Africans kuvuka katika hatua ya makundi?
Nimejaribu kuangalia wapinzani wote wa timu zetu zinazotuwakilisha. Nimejaribu kuangalia ile timu ya Burundi, naiona uwezo wake sio mkubwa sana, inayocheza na Singida Big Stars, Black Stars, sorry. Na nimeangalia ile KMKM tunawajua ambao wanacheza na Azam, ushindani wetu wa Kitanzania tunaujua. Nimeangalia wale wanaocheza na Simba Nsingizini, sio timu za kivile sana. Nimeangalia wa Silver Strikers nao si kivile. Lakini sasa kwenye mapambano usiende kwa kujua kwamba unaenda kupambana na mtoto mdogo. Bruce miaka ya nyuma, kwa wale ambao wanamjua Bruce Lee, alikuwa anasema yeye pamoja na mafunzo yake yote, mtoto mdogo akikunja ngumi hatajua kama ni mtoto mdogo. Kama ni mtoto mdogo amejuaje kama kuna ngumi? Yeye atapiga kama anapigana na mkubwa. Kwa hiyo na sisi tutaenda na falsafa ile ile ya Bruce Lee kwamba mtu yote akikunja ngumi akija kwetu tunapiga sawasawa na mtu ambaye amechukua mafunzo ya hali ya juu. Kwa hiyo sisi tutaingia tukiwa tunajua wale tunaenda kucheza nao ni wakubwa wenzetu, kwa sababu angekuwa wadogo wasingefika hapo. Kwa hiyo naziasa timu zetu zote zinazotuwakilisha zisiende na mentality ya kwamba wao wako wakubwa, tuko ligi daraja la 5, hizo nchi tunazocheza nazo ziko daraja la chini. Tukienda na hayo tunaweza tukajikuta hapa tunarudi tunalaumiana wote. Tunarudi pale pale kwenye kumtukana kocha. Kumbe sisi wenyewe wachezaji walichukulia ize ile mechi, wakachukulia kwa udogo. Kumbe nao wanataka kunyanyuka kwa kutumia sisi. Hata sisi timu zetu zimenyanyuka kwa kutumia wakubwa. Kwa hiyo wale waliokuwa wanajiita wakubwa wakija kwa Mkapa hawatoki, tunaenda kwao tunawafunga, na ndio maana sisi tumesogea kule. Kwa hiyo nao wanaweza wakasogea kule kwa kutumia sisi hawa hawa ambao tunajiona ni wakubwa. Kwa hiyo waende na nani zote za kiushindani, silaha zote za kiushindani, wasidharau mechi, wasidharau jina la timu na wasidharau chochote katika mpira. Yeah.
Ukiangalia kwa kikosi cha Young Africans cha Romain Folz kimekuwa na mabadiliko mabadiliko kadha katika michuano ya kimataifa. Unaitazama vipi Young Africans ya Romain Folz kwenye mechi ya mkondo wa pili katika hatua za awali?
Unajua sasa hivi hatumuongelei Romain Folz peke yake, tunamuongelea na huyu mgeni aliyekuja. Kwa hiyo ukichanganya zile taaluma mbili za huyu Mabedi na Romain Folz, na uzuri ni kwamba wote wamefanya kazi katika taifa moja. Kwa hiyo tutegemee mabadiliko makubwa sana katika timu ya Yanga. Mabedi sio kocha mdogo, ni kwamba tu Watanzania huwa hawawezi kumfuatilia mtu mpaka watakapopatwa na kitu au mpaka atakapokuja kwenye timu zao. Mabedi mimi namfuatilia sana. Ameshawahi kufundisha timu ya Malawi, katungiwa mpaka wimbo pale Malawi. Na hiyo sio siri. Wimbo upo, kama mtu atahitaji nimtumie, upo. Wanamsifu Mabedi na wamesema dedicated to my father Patrick Mabedi, sio labda Mabedi mwingine, ametajwa kabisa. Kwa hiyo Patrick Mabedi. Kwa hiyo sio kocha mdogo. Wa South na Kaizer Chiefs hakuna asiyemjua Mabedi, kacheza miaka 10, kawa msaidizi miaka zaidi ya 5. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa soka la Tanzania, na uzuri walikuwa wanakutana na huyu Folz katika ligi zao za kule South Africa. Kwa hiyo wanafahamiana. Kwa hiyo wanayanga, tuache mhemko, tuache hawa makocha wetu hawa watutengenezee timu. Nafikiri timu itakuwa nzuri, itacheza tu sawasawa na sisi tunavyotaka. Kwa hiyo swali lako la kuniuliza kwamba naionaje Yanga ya Folz, na sasa unganisha na Folz Mabedi.
Na Mabedi. Mabedi bado hatujamuona kwenye eneo la kiwanja.
Ndio utaenda kumuonea kwao sasa kule Malawi, kwa sababu naye ni Malawi pia. Na katika Yanga kitu ambacho wamecheza ni kutafuta mtu anayejua hali ya pale. Kwa hiyo hicho kitatusaidia sana. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kwamba tumepata wataalamu wanaoendana na falsafa ya Kiafrika. Nafikiri tutegemee mpira mzuri tu.
Young Africans ni tofauti na hapo awali. Sasa hivi ukimtaja Romain Folz lazima umtaje na Mabedi. Uhusiano wa Mabedi na Romain Folz, Romain Folz tunamtambua kama kocha mkuu na klabu ndio imetoa taarifa hiyo. Lakini tunaona Young Africans inamzungumzia sana Mabedi kuliko Romain Folz, ama kwa sasa inataka iwazungumzie wote wawili kana kwamba wote wanakiongoza kikosi kama senior kocha wa kikosi cha Young Africans. Hii imekaa vipi?
Imekaa sawa tu kiuongozi, kwa sababu wote ni makocha na wote wanafundisha. Lakini sasa kusiwe kumetumika akili ya kiutawala, maana akili ya kiutawala kama mtu hakutaki na hataki kukuandikia barua ya kukufukuza kazi, anakutafutia visababu za kufanya ili kazi wewe uione mbaya, uandike wewe barua sasa kuwapa wao ili wao wabariki tu, wasitumie gharama kubwa kwa sababu wewe si ndio umeomba. Sasa isiwe imefanyika vile, sina uhakika. Isiwe imefanyika vile kwamba imetumia akili ya kiuinjinia ya kiutawala kumleta huyu ili huyu awe frustrated aweze kuandika barua mwenyewe aondoke. Sijui, nafikiria, lakini kama itakuwa sivyo basi ni sawa tu, wanaweza wakashirikiana kwa sababu ni watu ambao wote wamekuwa makocha wasaidizi muda mrefu. Kwa hiyo sioni sababu ya mtu kukataa kwamba mimi siwezi kuwa msaidizi wakati huku ulikotoka umekuwa msaidizi mara nyingi tu. Na nafikiri sio kitu kibaya sana. Kwa hiyo sasa ile swali lako la kusema kwamba wote wanatajwa, haina shida, watajwe, lakini sisi tunachotaka ni mpira uwanjani uchezeke.
Ni tofauti na zamani, alikuwa akitajwa Romain Folz, anatajwa Romain Folz ambaye yeye ndo atakuwa responsible na kila kitu ambacho kitaendelea ndani ya Young Africans sasa kwenye dakika zile 90. Lakini hivi sasa atatajwa Mabedi. Hapo ndipo kuna utata. Na kauli yako unasema kwamba kuna mambo huwa yanajitokeza kama hayo, kumletea mtu ili aandike barua mwenyewe. Haya mambo huwa yanatokea kweli, mchungaji?
Sio mbali, hapo hapo Yanga iliwahi kutokea. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Rwandamina. Rwandamina alikuwa kocha mkuu, lakini wakaona Yanga hawamuelewi. Nani huyu Hans Pluijm alikuwa kocha mkuu, lakini wakaona Yanga kama vile mbinu zake sasa hawazielewi, wakamleta Rwandamina kuwa mkurugenzi wa ufundi. Wakajiuliza, huyu kocha ametoka kwao Zesco kuwa kocha mkuu, hapa atakuwaje mkurugenzi wa ufundi? Yeye mwenyewe Hans Pluijm akaamua kuandika barua kuwapa Yanga kwamba mimi bwana naomba mkataba tusitishe. Akasitisha, akaenda Singida United nafikiri kipindi hicho ilikuwa inaitwa hivyo. Kwa hiyo mbinu za kiutawala ziko nyingi, mbinu za kuweza kumfrustrate mtu ziko nyingi, lakini sina maana ya kwamba haya yanayotokea ndio yanakuwa hivyo.
Kama ya mazingira
Isipokuwa kama yani nimesema tu kwa sababu vitu kama hivyo huwa vinatokea.
kumtengenezea ugumu kocha.
Kumtengenezea ugumu kocha. Hata makazini huko unaweza ukapunguziwa vitu ambavyo vilikuwa vinakufanya kazi upende, ukaona kazi sasa hivi tena mimi kama inanibana, ukaandika barua mwenyewe kuacha kazi, kumbe nia yao ilikuwa ni kukufukuza kabisa, lakini kwa sababu umewahi umewarahisishia. Kwa hiyo ndo mambo yanavyoenda, ndo utawala ulivyo. Kwa hiyo nafikiri huko kote hatujafika, isipokuwa tunasema kama wana mbinu ya kumfukuza basi watakuwa wametumia namna nzuri ya akili kubwa ambayo inalinda heshima kwa wote. Lakini huko hatujafika, ni mawazo yetu tu, sisi tunawaza hivyo. Yeah.
Na kazi inaweza ikaenda kweli, benchi la ufundi likawa lina watoa kauli wawili.
Mtoa mkauri ni moja tu, ni Folz. Ila anaendesha mazoezi, anayesimamia na nini, anaweza kuwa mwingine, lakini yule mwenye kauli ya mwisho na wakulaumiwa bado sasa hivi tunamjua ni Folz. Hatuwezi kumlaumu Mabedi, au kocha wa mwezi hawezi kupewa Mabedi, atapewa Romain Folz, hata kama zile mbinu anazofundishia sio za kwake, sisi hatutajua. Tutajua kocha mkuu ni nani? Ni Folz. Kwa hiyo afundishe Mabedi, afundishe Folz, Yanga imefanya vizuri, sifa zote zitaenda kwa nani? Kwa Folz. Kwa hiyo hiyo sasa kuletwa mtu mkubwa kuliko nini, wao wenyewe ndo watajua, lakini sisi tunamwangalia kocha mkuu ni Folz, na ndo tutakayemwagia sifa. Hata kule tukimpiga mtu tano tutamwimba Folz, sio Mabedi.
Yeah.
Tutarajie nini kwa Young Africans kwenye uwakilishi huo katika mchezo dhidi ya Silver Striker?
Kwanza katika vitu ambavyo Yanga na huwa nawapenda sana ni kucheza vizuri sana wakiwa nje. Wanacheza vizuri sana wakiwa nje, huwa wana relax. Nimejaribu kufanya analysis ya mashindano yote ya kimataifa walizocheza. Wameshinda mechi zaidi ya 12 nje. Mechi zaidi ya, kwa hiyo ni nyingi mno, kwa sababu hukutani na timu dhaifu. Unakutana na timu imara, unakutana na timu zenye nguvu, lakini bado unapata matokeo. Nikupe ile ya fainali ile ya Msiaja, jana nimeirudia. Jana ilikuwa inaonyeshwa MC saa 1:30. Ile mechi nilikuwa nairudia kwa maana tu kwamba haina sababu zozote ya kuangalia tena kwa sababu ni previous matches. Lakini nilikuwa naangalia vitu muhimu kwamba Yanga ya sasa hivi na Yanga ya zamani kuna utofauti gani? Mtu wa mpira lazima ujaribu kufanya comparison kwa timu yako wewe mwenyewe, sio kulinganisha na timu nyingine. Na hata mafanikio utaangalia kwa uwezo wako wewe wa mwaka jana na wa mwaka huu, kwamba kipato kimepanda au kimeshuka. Hayo ndo maendeleo halisi ambayo unaweza yakakuletea maendeleo, sio angalie kwa mtu. Kwa hiyo jana nilikuwa naangalia zile mechi za nyuma za Yanga na za sasa hivi, nimeweza kukigundua nilichokigundua. Lakini yote kwa yote ni kwamba Yanga watafanya vizuri kwa sababu wana wachezaji wenye vipaji, pamoja na kuwa wanaonekana hawana maumbo makubwa, lakini wachezaji wenye vipaji vikubwa sana. Na namtabiria huyu bwana mdogo Edmund John atakuja kuwa tishio sana katika kikosi cha Yanga,
Kikosi cha Young Africans.
kikosi cha Young Africans. Kwa sababu nimejaribu kufuatilia vipande vipande vyao hivi wanavyofundishwa sasa hivi, anavyofanya kwa 100% na kwa uhakika zaidi ni huyu bwana mdogo Edmund John. Edmund John. Sio kauli hii, kauli sio kama kwamba ndo lazima itokee, ni maoni tu ambayo nayaona. Ikitokea kawini sawa, ikitokea kaferi basi. Lakini mimi ninavyoona katika vijana wa Kiafrika sasa, wa Kitanzania, wa ndani wa Kitanzania, anayefanya vizuri sana mazoezini ni Edmund John. Sijui sasa labda na pressure za mechi na nini na mengine mengi, lakini kama atatulia kama anavyofanya mazoezini, bwana mdogo yuko vizuri sana.
Kuna faida kubwa sana ya kuanzia ugenini.
Kubwa sana. Na ndo maana Simba amefanikiwa kuingia robo mara nyingi, kwa sababu mara zote baada ya kupanda renki, unajua kuanzia ugenini aanzi mtu yoyote tu, anaanza mwenye renki kubwa, anaanzia anakuja kumalizia nyumbani, ndo kilichombeba. Kwa hiyo na sisi tusikimbilie kwanza kuchukua kombe la Afrika, tukimbilie kwanza kujiimarisha huko juu, ili tuwakimbie wakubwa, wakubwa tuje tukutane nao mwishoni mwishoni, ili sasa tujaribu kucheza na bahati. Lakini unapokuwa huku chini ukakutana na wakubwa katika mechi tatu, zote hizi tatu huwezi kupona, lazima utaporomoka tu. Lakini kama wakubwa utawakimbia huku chini, ukutane nao mechi mbili za juu, na wewe unaweza ukawang'ang'ania ukavuka. Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye vizuri zaidi, tucheze kwa kiwango kikubwa, tucheze kwa kuangalia matarajio yetu ya mbele ili tuweze kufikia mafanikio yetu.
Timu zetu zote ambazo zinawakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa zinaanzia ugenini. Lenki yetu imekuwa kubwa sana, ndio maana tumepata nafasi hiyo ya kuanzia ugenini.
Inategemea unaanza na timu gani, kwa sababu hizi huwa kuanzia ugenini ni kutokana na mtu unayecheza naye, umemzidi renki. Kwa hiyo nafikiri hizi timu zote wanazocheza nazo Singida ni za kawaida tu, ambazo renki zao ni za kawaida. Sasa wanaangalia nchi yako iko renki gani. Kwa hiyo kuanzia ugenini Singida sio kwa sababu yake yeye, ni kwa sababu ya ligi anayotoka. Ni ligi namba 5, wale ligi yao iko chini sana. Kwa hiyo lazima huyu sasa ligi ya nchi itambeba ili akaanzie kule aje amalizie. Ni sawa sawa na Azam. Kwa hiyo kinachowabeba Azam sasa hivi ni ligi ya Tanzania, sio wao. Lakini Simba na Yanga kinachowabeba ni wao wenyewe, kwa sababu wako juu. Au striker Silver striker wako chini sana rank yao. Kwa hiyo hawezi kuanzia nyumbani, lazima waanzie nyumbani wamalizie ugenini. Yeah.
Ukitazama hii michezo ya wawakilishi wetu, kuna mmoja yoyote ambaye una wasiwasi naye katika kuvuka hatua ya group stage?
Mmoja tu.
Nani?
Huyo nitakutajia siku akitoka, lakini huyu mmoja tu ndo na wasiwasi naye. Na sio wasiwasi, na simuombei kupita.
Subiri atoke ndo nitajie.
Ni kama wao wanavyosema nafurahi watoke wote wabaki wao.
Nini?
Na sisi tuna yani mimi sasa natamani atoke yeye tu.
Yeye tu.
Yeye tu.
Yupi huyo mchungaji?
Ambana na yeye hakutaja, alisema ataka watoke wote, hakutaja. Na mimi nataka yeye tu. Kwa hiyo angetaja na mimi ningetaja.
Hiyo nafasi ya kutoka unaiona?
Ipo.
Yaani atoke.
Atoke tu.
Naona kwa namna ambavyo benchi lake la ufundi na sajili zake ana uwezo wa kutoka.
Siwezi kuongelea sana, ila tu mimi nilibaki pale pale tu kwamba atoke tu.
Nataka atoke.
Atoke tu.
Shukrani sana mchungaji.
Haya, asante.